Wakati tunafunga mwaka huu, moments zetu zile za kukaa pamoja kwenye sitting room ziwe na maana. Basi sisi kama DSTV tumesema lazima tuwe na vibe la sikukuu na DSTV kama DSTV. Nafikiri mnafahamu hili ni jambo la kawaida sasa. Mtanzania kama Mtanzania, mimi kama mimi, wewe kama wewe, sasa DSTV kama DSTV. Kwa hiyo sisi leo tunazindua kampeni yetu mpya ya sikukuu ambayo itajulikana kama Vibe la Sikukuu na DSTV kama DSTV. Sasa uzuri wake ni nini? Ningependa kuwafahamisha kwamba kipindi hichi na mwaka huu ambao nimeusema ni mwaka tofauti, kuna mambo mengi sana ambayo yamebidi yabadilike.
Mimi naitwa Salum Salum, ni mkuu wa kitengo cha mauzo na usambazaji MultiChoice Tanzania. Na katika kunogesha uhondo ambao ameuelezea kwa kina mwenzangu Ronald, sisi kama MultiChoice kwa kipindi hiki cha msimu wa sikukuu tumeleta hiyo ofa kabambe ambapo wateja wetu wataweza kujiunga, wateja wetu watarajiwa wataweza kujiunga na huduma za DSTV kwa bei poa kabisa, ambapo kwa shilingi 79,000 za Kitanzania mtu ataweza kujiunga na huduma yetu kwa kupata kingamuzi cha Zapa HD. Na sio tu kingamuzi bali kitaambatana na dishi au ule ungo ambao unafungwa juu, waya kwa ajili ya kuunganishwa, pamoja na kifurushi cha mwezi mmoja cha kifurushi cha family kwa muda wa mwezi mmoja. Tuna mawakala ambao wanapatikana mikoa yote na wilaya zote, na hawa mawakala wanauza kwa bei ile ile, wanatakiwa kuuza kwa bei ile ile ya shilingi 79,000, whether uko Namtumbo, whether uko Tandahimba, whether uko Dar es Salaam Ilala, whether uko Kagera kule Mtukula, bei yetu ni hiyo hiyo ya shilingi 79,000.
Nikisema vibe naomba tuseme la sikukuu. Nikisema vibe la sikukuu. Nikisema vibe la sikukuu basi ni kitu ambacho namaanisha jamani. Tulikuwa mbele yenu au nilikuwa mbele yenu, naitwa Dr. Kumbuka, lakini pia ni crew nzima ya waigizaji kutoka tamthilia nzuri kabisa ambayo tamthilia ina trend kwa sasa hivi, ndio habari ya mjini, Karma. Kabla ya Kumbuka kuingia kwenye Karma, watu wengi wamezoea kumuona Kumbuka kwenye Maisha Magic Bongo kwenye kipindi cha Mizani ya Ushambenga. Kwa hiyo ni mwanafamilia ambaye mwenye sugu. Yaani na sugu kabisa, sina kamba za mguuni kama kuku mgeni. Yaani mwanafamilia ambaye niko mule kindaki ndaki, nipo mule bie bie, mbwimbwa. Kwa bwana, siku ya leo nimefurahi kupata sisi kama wawakilishi, kama watu ambao tunafanya program kwenye Maisha Magic Bongo. Kitu kizuri na kuwepo Dr. Kumbuka mbele ya waandishi habari kuzungumza, lakini pia kuwepo familia yangu nzima mpya ya Karma, ukiachana na Mizani ya Ushambenga ambayo inaonekana Jumatano saa 1 kila wiki, lakini sasa hivi Kumbuka unaweza kumuona tena kwenye Karma, na ukimule ndani uhusika wa Kumbuka kama kawaida mnavyonijua, ni mimi ndio sichokozi mle ndani, mjomba mrekebisha tabia za watu yani.
Wengi wamezoea kuniita Kivu, Kivu wa Karma. Kivu wa Karma kama alivyosema ba mdogo Songa. Mimi nimezoea kumuita ba mdogo Songa, ba mdogo kichefuchefu. Aliyekuja kunituliza, lakini vile vile mimi situliziki. Kama watu wanavyojua situliziki. Jamani, mimi nafurahi kwa sababu nimekuwa mwanafamilia wa Maisha Magic Bongo kupitia kingamuzi cha DSTV. Kama alivyosema ba mdogo Songa kwamba tuendelee kununua kingamuzi ili tuweze kuona mambo mazuri. Jamani, Karma huko mambo ni moto. Yaani kila siku jambo jipya.
Mimi katika Karma nafahamika kama Dr. Miri, ni daktari mmoja hatari sana ambaye anausumbua sana moyo wa mtoto wa waziri. Kwa hiyo mi sina mengi sana ya kuongea, lakini labda cha kushauri tu kwa wale ambao bado hawajapata kingamuzi cha DSTV, jamani, naona kama mnachelewa sana, maana Karma ndo kwanza mambo yanaanza.